Mwanadamu yote anahitaji furaha kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda vizuri, kwa sababu furaha ndo wanasema furaha ni kila kitu. Sasa hapa Arusha kuna kundi moja la comedy wanafahamika kama Zuli Comedy. Hawa jamaa bwana, wanasifika kwa kuchekesha kupitia kutumia lafudhi ya watu wa Kichaga au watu wa Uchagani kutoka pale mkoani Kilimanjaro. Na kwa siku ya leo nakutana nao kwa ajili ya kupiga nao story, kufahamu jinsi maisha yao yalivyo, walianzaje comedy, na kikubwa sana sasa hivi wana kitu chao kinachoitwa Mwagilia Moyo Babu. Ilikuwaje Mwagilia Moyo ikaibuka? Utaifahamu hapa hapa kupitia Wasafi Media. Mimi ni Protte Profit Mmanga.
Lazima umwagilie moyo bwana.
Hey, babu. Huwezi kawa unateseka na mwenye nyumba akudai hela kila siku hujamwagilia moyo. This is very terrible bwana. Mwagilia moyo kidogo.
Wewe sikiza bwana. Wewe mbona unapitia mambo mengi wewe. Wewe unaweza ukampenda mtoto wa mtu pale hata asijali. Akauchukua moyo wako akauburuta.
Unaweza kuwa umekaa zako una ili wala lile. Sawa. Lakini bahati mbaya mama akukusanya hela ataka kapita. Ukamwambia mama leo sijafanikiwa kazini. Akachukua ndoo za maji akaondoka naye.
Wewe sikiza bwana, si afadhali hiyo umesema ni ndogo hiyo. Unamtumia mtoto wa mtu nauli pale, unamtumia naye akutolea babu, halafu unajipanga vile kwa ajili ya show ya Jumapili, halafu mtoto aje anakula nauli, halafu anakuambia eti dadi amekuja, siwezi kutoka.
Hey, babu.
Ina unasononeka.
Mwagilia moyo babu.
Wewe mwagilia moyo bana, in this future life babo, usipomwagilia moyo you can't live without anything which is very heinous bwana, never seen before. This is so terrible wewe.
Tukianzia hapo kwenye kumwagilia moyo, idea ya kumwagilia moyo ilikuja vipi kwanza?
Yes. Idea kwanza hiki tunakumbuka siku moja sisi ni tunafanya kazi za ufundi wa gereji, lakini tunakata gari za kitalii. Yes, tunakata gari za kitalii hizi, wabasi za kuendea porini za kubebea wageni, lakini pia tunafanya design ndogo ndogo kwenye magari madogo. Sasa kuna siku kuna mtu mmoja kuna kazi yake tulimfanyia. Kwa hiyo akawa ametuahidi atatulipa ile pesa kama shilingi 400,000 hivi. Nakumbuka siku ya Jumamosi tumetoka zetu kazini, akatupigia simu, uko wapi? Tukamwambia bana tuko town. Akatuambia bana mtafuteni sehemu mtulie hapo na waletee pesa yenu. Mimi na mwanangu tukafika pale ile sehemu tukakaa tukatulia, tukaanza kutandika vitu bana.
Kana mwagilia moyo.
Yes, unajua huwezi kukaa mahali. Sasa bia zinapita pita pale, vitu vinapita pita pale, akasema ah, hapana. Lazima tumwagilie moyo, tuhakikishe moyo umekaa vizuri. Sasa wakati tunaendelea kutandika vitu pale moja moto moja baridi, ikafika saa 12. Tukasema moja tumcheki huyu jamaa, kumcheki hapatikani. Halafu tumeshatandika vitu. Halafu mfukoni tulikuwa na shilingi 1500.
Eh?
Huwezi kuamini. Tumekula vitu pale kwa sababu tulikula nyama, tumekaa muda mrefu, tulikula kama shilingi 72,000 hivi. Tumekaa pale, tumekaa pale, tumekaa pale, pigia simu hapatikani. Mshikaji akaenda akampigia. Akamwambia sasa, kwanza akapiga simu haipatikani kabisa. Kupiga mara pili kaita. Akamwambia sasa vipi, mpo wapi? Tukamwambia tuko sehemu fulani, tukamwambia tukusubirie. Jamaa akamwambia ai, sasa mimi nilikuwa nimeshasahau bana ndugu yangu, niko nimepata dharura, naenda wapi? Ngorongoro. Kwa sasa tunafanyeje?
Oh.
Alafu sasa unajua kule Ngorongoro kule kuna sometimes network zinakuwa yes.
Ehe, inatoweka.
Yeah, kuna sana kuwa on off on off.
Yes.
Da! Mshikaji akaniambia si hamna option nyingine hapo jamani, mpaka nirudi sasa. Jamaa anakuja kuniletea majibu, ananiambia mwanangu we. Jamaa amesema atakuja lakini yuko Ngorongoro. Nikamwambia sasa tunafanya, anamaliza kuongea hivi mhudumu analeta bili mezani pale.
Ehe.
Kuangalia ni 72,000 zinadaiwa. Nikamwambia mwanangu inakuwaje hatuna hata 100. Ndugu yangu tumejaribu kuongea ile dada pale, mfukoni tulikuwa tuna simu.
Aha.
Tukamaliza hali halisi. Dada akakomaa, hapana bana, nyinyi matapeli bana, mnipe hela yangu, sijui nini na nini.
Ha.
Bla bla yes.
Zulu hao.
Tukamwambia bana dada, sisi sio matapeli. Tunaomba tukacheki simu zetu tutakuja kuzichukua. Ah, kwa bahati nzuri akatokea meneja. Hafsa meneja alikuwa ni mrombo. Akabisa Kishari na Mleu nini mnafanya hapa? Tukamwambia Semeku. Tumetandika vitu hapa alafu kuna mtu ametupaki hapa. Ametokomea gizani.
Mzigo hajaleta.
Mzigo hajaleta. Mnadaiwa shilingi ngapi? Tukamwambia sema tunadaiwa laki, tunadaiwa 72,000. Akasema 72,000. Akamwambia sasa nani mhudumu yuko wapi huyo hapa? Akaambia mhudumu njoo. Ha bana nawajua.
Oh.
Akaambia tu mimi nawajua lakini mimi niko kazini unajua.
Lazima asimamie taratibu za kazi.
Yes, Ya. Akaambia basi haina shida, mimi nitasimamia hiyo na ndio. Asema bana tena bora mmekuja wenyewe, nilikuwa natafuta tufanye tangazo na iba yangu hapa. Na iba. Basi tukatoka pale hao, tukaenda tukazungumza. Tumezungumza tumemaliza pale na akatupa ile nyingine tukaweka mfukoni. Sasa wakati tunaondoka sasa njiani, tuko na ndugu yangu hapa tunapiga sio namba, da si mwanangu leo tungeaibika. Leo tungeathirika ndugu yangu hapa, sio zetu sisi tungeziweka wapi hapa? Akanambia tukasema lakini hichi tulichokutana nacho hichi, wewe umeteseka sana ndugu yangu. Hii pesa hebu tukae kwanza mahali tena.
Umepata ghadhabu.
Tukaenda nakumbuka tukatafuta simu moja hivi ilikuwa imetulia sana.
Mhm.
Ilikuwa inaenda kwenye saa ngapi? Ilikuwa inaenda kwenye saa 1:30 usiku.
Usiku.
Basi tukaanza kupiga zetu story wenyewe, kabisa mwanangu huu moyo umepitia mambo mengi sana.
Mhm. Mhm.
Yaani pale tungeathirika sijui ingekuwaje.
Mhm. Mhm.
Sasa tufanyeje? Kabisa sehemu tuagize moja moja maana tuendelee kuchamba koo.
Mhm.
Tumwagilie moyo.
Kabisa sasa sikiliza huu moyo bana.
Ehe.
Nahisi kama utakuwa hujakaa sawa. Utakuwa umesinyaa.
Oh. Mhm.
Hebu tumwagilie kidogo ustawi.
Ehe.
Kwa hiyo lile neno likazaliwa pale sasa.
Mwagilia moyo.
Mwagilia moyo.
Ehe.
Yes.
Lengo pale ilikuwa ni kutoa stress.
Lengo lilikuwa ni kutoa stress kwa sababu hata hivyo situation ambayo tulipitia pale kama angetubananisha kwenye kona tungeathirika ndugu yangu.
Mm. Eh. Mgedeki.
Ya tungedeki.
Turudi sasa, Watanzania wengi hawafahamu, labda wewe majina yako hasa unafahamika kwa jina gani na ilikuwaje mkakutana hawa wawili na mwenzako hapa?
Majina kamili naitwa Linus Frank Malia.
Mhm.
Ni Mchaga wa Kibosho.
Kabisa, Mchaga kabisa.
Yes. Yaani mama Kibosho, baba Kibosho.
Ehe.
Kinikata damu hapa inatoka vikibosho kibosho vinarukaruka.
Oh.
Yeah.
Ehe.
Ila mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha.
Eh.
Wazazi wangu walikuja huku kufanya, yaani walikuja kimishemshe zao na nini wakakutana huku, tukapatikana sisi.
Mm. Mm. Mhm.
Yes.
Mhm.
Idea mimi kukutana na ndugu yangu, huyu bwana ni mwenyeji wa Moshi sana.
Mhm. Mhm.
Amekulia Moshi, amezaliwa Moshi, kila kitu kule Moshi.
Mm.
Sasa aina ya kazi tunaofanya, tunafanya aina ya kazi zinazofanana.
Mhm.
Kazini kwetu kulikuwa kumepelea watu.
Mhm.
Ikabidi watafute watu ambao ni very expert.
Mhm.
Sawa. Wakaja wakapata namba za huyu bwana kwenye kampuni moja huko Moshi ambayo huyu ndo alikuwa anategemewa, yani huyu akifariki
Ehe. Kampuni inalia.
kampuni inalia.
Mhm.
Ikabidi sasa wafanye namna juu chini waweze kumpata huyu bwana.
Mm. Mhm.
Kwa sababu huyu ndo ana utaalamu mkubwa sana wa ku maintain chassis.
Aha.
Chassis ya Land Cruiser, kuikata, kuinyoosha, kuhakikisha inakaa katika kiwango kinachotakiwa.
Mhm. Mm. Oh.
Kwa sababu chassis ukikata vibaya, hamna unaweza ukapita ukakutana na gari labda kama vile nakata kona kwa nyuma hivi.
Naam. Yes, yeah.
Kwa sababu bwana kazi yake ni kuhakikisha na ya line ile chassis inakuwa katika mstari ulionyooka.
Mhm.
Wakaambia bwana, mkimpata bwana mmoja anaitwa Zuberi Donald Ulaya, huyu bwana ni very expert.
Mm.
Ikabidi sasa umlipe mshahara mara tatu aliokuwa analipwa kule ili aweze kumrubuni yeye aje Arusha.
Mm. Mhm. Oh.
Kweli akarubunika vizuri, akaja mpaka Arusha, tukakutana naye.
Kwa tajiri mkubwa sana. Aha. Mhm.
Sasa wakati ameingia kwenye ile kampuni, ikatokea mimi na yeye damu zetu zimeivana sana, kwa sababu alikabidhiwa kwa mtu ambaye kwenye hicho kitengo ndo ambaye atakuwa msimamizi wake, ambaye atakuwa anaelekezana mambo mengi.
Mhm. Mhm. Mm. Anas.
Lakini sasa akajikuta yeye akitaka kitu ananifuata mimi.
Eh. Mhm. Mhm.
Bwana sasa nataka kitu fulani. Bwana sasa msalani ni wapi? Mwanangu sasa mchana nyinyi mnakulaga wapi?
Mgeni mgeni kipindi hicho.
Mgeni ni mgeni kabisa, nakuja siku hiyo hiyo.
Eh.
Kwa sasa tukajikuta mimi na huyu jamaa tumeivana sana, damu zimeendana sana.
Mhm.
Tukaanza kupiga stories, sasa tukawa tukipiga stories zetu pale, watu wanakuwa wanapasikiwa sana, wanakuwa wanacheka.
Mhm.
Stories zikawa zinaendelea. Sasa ikafikia kipindi tukawa tunapiga story, watu wanatoka huko kote, wanakuja na vyakula vyao, wanakuja kukaa pale mahali tumekaa, wanakuwa wanafurahi.
Mhm. Ehe. Ehe.
Ikafikia kipindi cha mwezi wa 12, nadhani ilikuwa mwaka 2019.
Mhm.
Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimetoka somewhere hivi, nimechoka sana afu nimelala. Jamaa akaja hadi pale ninapoishi pale ki.
Mhm.
Akaniambia, "Oya, mbona unalala saa hizi?
Mhm.
Hebu amka bana. Kuna idea moja nimekuja nayo.
Mhm.
Hebu njoo tufanye kitu."
Mhm.
Nikamwambia tunafanya, akaniambia njoo, njoo toka na huko ndani na glasi.
Mhm.
Ah. Sasa kwanza nikamtukana yani.
Mhm.
Nikamwambia unanisumbua, sasa akanishika mguu akaniburuza hapo chini ti. Twende.
Mhm.
Unalaza kitambi hapo ni cha kwako. Basi nikaamka kinyonge nini hao? Tukaenda. Tukafika dukani, akaniambia chukua kinywaji fulani hivi. Tukachukua kinywaji tukaweka kwenye glasi.
Mhm.
Akaniambia twende.
Mhm.
Akatoa simu yake.
Mhm.
Akaniambia Mebu, unajua chaga anaenda nyumbani.
Ehe.
Sasa nitakuwa tu tuwape angalizo.
Ehe. Angalizo la kwenda nyumbani. Mhm.
Nikamwambia sasa angalizo gani? Akaniambia sasa mimi naanza unakuja hapo nyuma yangu uta create maneno yako mwenyewe.
Ehe. Huna idea wala nini?
Sina idea, sasa uzuri mmoja.
Eh.
Huku bwana mimi na yeye tunaivana sana.
Eh.
Kwa hiyo atakachokisema mimi najua nakujaje hapo nyuma.
Ehe.
Akaanza tangazo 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 kwa Chaga wote wanaotoka ndani na nje ya nchi, tuseme kwa makini.
Mm. Mhm.
Mimi nikadakia hapo. Ni marufuku kuja na gari la milioni chini ya milioni. Haki ya Mungu takulia.
Ehe.
Tukapiga tukapiga tukapiga.
Ehe.
Tukawa tumemaliza pale, jamaa akaposti. Alipoposti tumekaa tunashangaa tunaanza kutumia.
Eh.
Wewe jamani, unafanya mabala duniani.
Eh. Eh. Ehe.
Mimi nimerudi kazi yetu ya comedy kaanzia hapo mpaka sasa moto unawaka ni hivi mbele mbele.
Oh. Hapo unawaka namna hii hapo.
Yeah.
Na kiasili wote mnatoka Moshi.
Kiasili wote ni Wachaga. Mimi Mchaga Kibosho, Mchaga Machaga.
Mhm. Ah. Sa labda
Ila hapo kwenye Mchaga mimi nimechanganya kidogo.
eh.
Mimi babangu ni Mpogoro, ameshafariki.
Mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hapo. Eh.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Aha.
Yes, na mamangu mimi ndo Mchaga. Yes, lakini mimi nimezaliwa Kilimanjaro, nimekulia Kilimanjaro, nimelelewa Kilimanjaro.
Mm.
Kwa hiyo Wachaga mimi ni wajomba zangu, unajua eh?
Mm.
Yes, Wachaga ni wajomba zangu. Jina langu kabisa mimi naitwa Zuberi Donald Ulaya.
Mhm.
Ulaya ni jina ambalo ni ukoo wa Kipogoro.
Mhm. Mm.
Yes, Ulaya ni ukoo wa Kipogoro, lakini babangu mimi anaitwa Donald.
Mhm.
Sasa ilikuwaje mkagawana, huyu akawa Kishari na huyu akawa Mleu?
Okay.
Mhm.
Ama jina ya Kishari na Mleu kwanza ni majina ya Kichaga.
Yes.
Jina la Mleu ni kama vile ninavyokuambia jamaangu.
Uh-huh.
Jamaangu vipi? Ase Mleu ni vipi? Yani jamaangu vipi?
Uh-huh. Yes. Yeah.
Lakini ukija kwenye neno la Kishari, Kishari ni neno ambalo linajumuisha watu wa ukoo mmoja.
Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Yes, katika wale watu wa ukoo mmoja sasa wakikutana wale wanakuwa ni Kishari.
Mhm.
Yeah, hili ni neno la Kichaga pia. Hili jina la Mleu na Kishari sasa lilikujaje?
Mhm.
Jina la Mleu na Kishari lilikuja, kuna mzee mmoja ni Marangu.
Mm.
Yeye huyu mzee ni fundi.
Mm.
Anaitwa Mzee Mbuya.
Anaitwa Mzee Mbuya.
Mhm.
Ni mzee mmoja ambaye ni fundi sana wa magari, mzuri sana.
Mhm.
Sasa huyu mzee ndio alikuwa anajitaga, yani alikuwa, yani ukiongea naye kitu anakuambia Mleu.
Mhm.
Ni vipi?
Niambie Kishari.
Ehe.
Yaani ukimwambia Mleu anakuambia niambie Kishari.
Kishari. Ah.
Sasa yale majina kale walikuwa wanaita na zile maana tukawa tunazijua.
Ehe.
Siku sasa katika kuchukua clip wakati tuna test mitambo, tukawa tunaongea.
Mm. Mhm.
Tukajikuta yale maneno sasa tumeongea, tumeitana vile Kishari na asi Mleu.
Mhm. Mleo.
Umesikia Mleu? Nimesikia Kishari.
Ehe.
Kwa hiyo yale majina yakagawanyika pale pale, nikajikuta tena mimi ndio nilikuwa naitwa Kishari sasa.
Ehe.
Kwa watu wasiojua, Kishari, yani Kishari alikuwa ni mimi.
Ehe, wewe ndio Kishari ilikuwa ni wewe. Ehe.
Alafu huyu hapa ni Mleu.
Ilikuwa ni Mleo. Ehe.
Lakini sasa haya majina yamekuja kutukava kwa sababu wakati wenyewe tunapiga clip, wenyewe tukawa tunaitana kinyume sasa.
Mm.
Yaani badala mimi niwe Kishari, mimi ndo nakuwa Mleu.
Ah. Aha.
Badala Mleu ndo nakuwa Kishari.
Aha. Ehe. Ndio ikabadilikia hapo.
Ikabidi sasa iwe ibaki hivyo hivyo.
Ni clip gani ambayo umewahi kufanya labda mkasema sasa hii imezunguka sana kwa ukubwa?
Kwa kweli vitu ambavyo sisi tunamshukuru Mungu bana, huwa tunafanya clip nyingi, lakini sisi hatutazamii kwamba inafanya vizuri sana.
Mm.
Tunapata matokeo kutoka kwa watu baada ya kuiposti.
Mm.
Yes, nakumbuka clip tumefanya nyingi sana, nyingi sana. Kwa mfano kama mwezi wa 12 kuna clip moja tulifanya ilikuwa inasema wale wote wanaokuja katika siku hii ya mwaka 2020 kwenda 2021 ya kuhitimisha hapo Uchagani, tunaomba mazingatio yao yazingatiwe.
Mm. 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 Mhm.
Kwanza kabisa uruhusiwi kuja na gari chini ya milioni 10.
Mhm.
Haki ya Mungu usikanyage hii ardhi. Na kama unakuja na gari chini ya milioni 10, hakikisha tairi zina kashata.
Usikanyage kabisa. 10. Mhm.
Sio unakuja na gari chini ya milioni 10 alafu tairi ni ziko kipara. Yaani tairi ukitembea hapo asubuhi ukipita hapo pia utafuta mtoto mtambaa hapo.
Pana alama. Ehe.
Hiyo hatutaki. Tunasema kitu kingine.
Ehe.
Haki ya Mungu ukija na bodaboda kwenye ardhi, utakalia kiti cha plastiki, utakalia kwenye tofali.
Ehe. Mhm.
Na kitu kingine, wakati sasa tunaingia vikao vyetu vya ukoo pale, hautachangia chochote, utakula kwenye migomba na utalia kwenye jani la mgomba.
Ehe. Ehe. Ambaye amekuja na gari ya chini ya milioni 3. Mhm.
Unajua pia hivi ni vitu ambavyo viko kwenye of course Uchagani.
Yeah.
Unajua ukizungumzia Wachaga ni moja ya kabila ambalo linaongoza sana mwezi wa 12 kurudi nyumbani.
Mm.
Yes, hii imekuwa ni kama utamaduni kabisa.
Mm.
Yes. Na ndio maana unaona vyombo vingi sana vya habari vinakuaga yani kuna kuwaga na tension fulani hivi Wachaga wanaporudi nyumbani. Kwa hiyo sisi wenyewe tukakaa tukafikiria kwamba tabia ambazo zilizoko Uchagani tunaweza tukachukua tukazi present kwa watu, lakini katika njia ya comedy.
Wanaporosha. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza ujumbe wa comedy ukamfikia mtu. Kwa hiyo ile tuliwapa pia tuliwasema pia Wachaga ambao wako mjini.
Wow.
Umekaa mwaka mmoja, umekaa miaka miwili hujaonekana nyumbani.
Moja, miwili, hujawahi kuonekana nyumbani.
Alafu mwisho wa siku unarudi tena unakuja kwa bodaboda ya lifti au unakuja gari la jumuiya.
Eh?
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo lazima unapokuja mwezi wa unapokuja mwisho wa mwaka tuone kitu gani ambacho ulikifanya mjini.
Hebu tuambie Kishari, kwenye hizo clip kuna ambao labda ilishawahi kuwaletea athari yote ambayo mmewahi kufanya, labda ukaambia bana hii clip mmerekodi North Comedy vi fulani fulani, lakini kuna watu wakawa labda wanachukia.
Kuna clip moja hivi, hiyo clip kabla ya kuifanya ilibidi tuende kwanza kwa wahusika kwa sababu ilikuwa inahusu mapadri.
Mm. Mhm.
Wakasema hii hamna kitu chochote mtachofanya kibaya, nyinyi fanyeni.
Mhm.
Tukajiamini sisi tukaenda.
Mhm.
Tukaenda tukafanya, mimi tulikuwa na mapadri alafu ni majirani.
Mhm.
Tukaona mgonjwa ndugu yangu hapa anambia, hodi hapa jirani.
Eh.
Anajibu kari.
Karibu.
Samahani jirani, naomba unisaidie kibiriti.
Mhm.
Na akanijibu hivyo hivyo. Sasa tulivyoiposti watu ambao hawajui kama tulianza wapi kwenda kuuliza, maana sisi tufanyage vitu bila, maana sisi hatutaki kumkwaza mtu yeyote.
Eh. Yes.
Ndio wakatuletea shida kidogo hapo, ikaleta ukakasi ukakasi, ile clip ikabidi tui.
Mhm.
Lakini baadaye walikuja wakatuambia ni wale tulienda kuuliza, mbona mmefuta bana, sisi tunafurahia bana ise.
Mhm.
Ikabidi tuwatumie tu wao wakae nayo wao. Yes.
Ah, kwa mkaiondoa kwenye official page zenu ambazo mnazo.
Tukaona kwenye ya kwa sababu sisi hatupendi kuwakwaza watu kabisa. Sisi hatuegemeagi upande wowote.
Ah. Mhm.
Ya tukaitoa ile tukaendelea mambo yetu kama kawaida. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda comedy kuliko kitu kingine chochote.
Mm.
Sasa kipindi kile cha kina Max na Zembwela enzi hizo.
Mm. Mm.
Ase ikishafika Jumamosi kwenye Kaole Sana Group ni toi.
Oh.
Ile marudio.
Mm.
Alafu kipindi hicho unaenda kuangalia TV kwa watu mimi.
Mhm.
Unakwenda unaganda hapo mimi mpaka ufanye nini?
Mhm.
Mpaka ushuhudie.
Na umevua viatu mlangoni kule.
Kabisa na uhakikisho umenao kabisa, na sengine unasaidia kuosha vyombo kwa watu.
Oh, ili uangalie TV.
Uangalie Max na Zembwela leo wanafanya nini.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa napenda, na uzuri mmoja nilikuwa nimechangamka sana. Kwa hiyo baadaye nilipokuja kukutana na ndugu yangu tukachangamshana.
Mm. Mm.
Mambo akawa yamejipa.
Na wewe boss?
Kwenye comedy uko na asili yote ya comedy tangu unakuwa, labda ukiuliza hata ndugu zako ulivyokuwa?
Mimi binafsi nilikuwaga na vituko toka shuleni. Toka nasoma, nilikuwaga na vituko sana. Yani nilikuwaga na vituko yani basi. Yani ilikuwa ni nafikiri ni mimi mwenyewe nilikuwa sijajua kama na vituko. Kwa sababu kuna wakati pia nilikuwa nikiongea mahali lazima watu wacheke, wafurahie na nini, yes hivyo. Sasa baadaye wakati nakuja, kwanza ukiachana mambo ya comedy, mimi nilikuwa nacheza muziki sana.
Oh.
Yes, muziki wa Bulingwe. Nilikuwa nikienda mahali yote sehemu kama kuna sherehe. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ni 95, 96, 97, 98. Ndio ile nyimbo za Awilo zinavuma sana zile.
Awilo.
Yes. Nakumbuka nilishai kutunzwa sana kwenye masherehe.
Oh.
Yes.
Oh.
Nikitokeza tu pale nikipiga nyimbo ya Awilo ya Awilo nikiingia uwanjani mzee. We.
Show yote umeikamata.
Show nimekamata, ilikuwa ni balaa, nilikuwa nacheza bolingo kinoma. Nafikiri ni kipaji ambacho nilikuwa nacho toka nikiwa mdogo. Yes, nilikuwa nacheza bolingo sana.
Labda na kielimu, labda elimu yako ikoje, labda mpaka ukafika kuwa fundi garage ilikuwaje?
Yes. Kwanza kielimu jamani tusifiche. Kielimu sisi ni la 7C iliyochangamka.
Hakika na mtoto nilichokuambia.
Isiyokuwa na mbwembwe, yes, la 7C isiyokuwa na mbwembwe.
Kabisa.
Sio la kusema kwamba sijui nimesoma form 4, hapana. Ni lazima tu wa kweli.
Ndio nirekebishe.
Yes.
Yaani Meku, utaangalia kama kuna kitu tarajia. Hatujui kufanya mfumo wa sekondari.
Kabisa.
Super Meku, tulishia kwenye kaptura tu na garage direct.
Wote wawili.
La 7C iliyochangamka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Garage direct.
Familia zinaendelea kwenda chooni kama kawaida. Je, chooni joto makiani.
Kuna maswala ambayo msema hapo mmeishia familia, mmeishia darasa la 7 lakini
Yes, lakini pia tunamshukuru Mungu tumeishia la saba, lakini kwa kweli kuna kazi ambazo tunazifanya ni za maarifa sana. Kwa mfano kama kuichukua gari ya mtu kuikata alafu kutengenezea bodi ni kazi moja ambayo unatakiwa na experience hata ikiwezekana
Yes, he.
Hesabu isiruke.
darasani. Kwa sababu unacheza na futi vibaya mno. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa navyo katika mahesabu ni kazi ya ufundi. Yaani lazima uwe na mahesabu ya hali ya juu. Ukikosea kitu kidogo hivi unavunja kabisa, unaanza upya.
Na wewe ile usomea wapi hiyo? Hiyo ya ujuzi.
Of course mimi hii nani sijasomea, isipokuwa nilijifunza kwenye miongoni mwa kampuni ambazo nilizitaja huyu. Kuna kampuni moja iko Moshi. Mimi mpaka kesho naishukuru hii kampuni ya kukata magari. Na ndo kampuni ambayo ukizungumzia kampuni ambayo inakata magari huwezi kuacha kuizungumzia kwa sababu ndo waanzilishi wa kwanza kabisa kukata magari ya kitalii.
Magari.
Nilijifunza pale na walinipokea. Yaani nimejifunza kazi, nikaelewa, yani nimejifunza nalipwa, nikaelewa kazi nikalipwa, nikaelewa kazi kwa kiwango ambacho kinachotakiwa cha hali ya juu, yani 100%, nikalipwa vizuri kabisa.
Oh.
Yes.
Sawa. Na
Mimi mwenyewe pia kuna kampuni moja pia na mimi pia sitaweza kutaja. I say walinichukua sijui kitu from zero up to someone. Yaani nimekuja nimekuwa ni very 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 engineer. Nikaja nikachanganya engineer wangu na huyu bwana. Tunafanya maajabu sana.
Aha.
Mpaka sasa hivi tumejiajiri wenyewe, tunafanya shughuli zetu wenyewe. Sisi ni expert ambao tunajitegemea. Simu ikiita bana sasa magari yangu 1 2 3 tuambie sasa tunakuja hapo kwa wakati. Tunafika pale tunamfanyia mteja kazi yake, anaridhika na sisi tunalipwa mpaka mteja aridhike.
Sasa tukirudi kwenye comedy ambayo mmekuwa mkifanya, labda matokeo yakoje kwa upande zenu zote, kwa sababu mmesema pia mmeona mkiwa mnakuwa.
Of course, matokeo kweli tunayaona. Kuna vitu fulani tunaviona. Kwanza ukiachilia mbali vitu ukubwa ambao kwa sasa hivi tunaenda tukikua nao, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu unajua ukiona unafanya kitu kizuri unakutana mpaka na kiongozi wa serikali amekipokea kwamba unajiona kwamba yes, kuna kitu nimefanya kimeweza kumshawishi mtu mpaka ameweza kunifuatilia.
Yeah. Oh.
Lakini pia moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikituvutia zaidi ni komedi zetu ambazo tunazotengeneza sisi zinafuatiliwa mpaka na mashehe na mapadri, kitu ambacho sisi kwa kweli kimetupa faraja kubwa sana kwamba okay, mwisho wa siku tunafanya comedy, tunaelimisha jamii kwa kutumia comedy, lakini kumbe tumegundua tunachokifanya watu wengi wanakipenda.
Oh.
Yes. Kwa hiyo kiukweli inazidi kuna namna fulani hivi inatupeleka na kuna namna fulani ina change maisha yetu taratibu taratibu, unaelewa?
Yes.
Yes.
Na ikizingatiwa sasa hivi ikizingatiwa bado nyinyi ni mafundi, na maana mnaweza mkaendelea kuitanua fursa yenu, mnafanya comedy lakini wakati huo mnaendelea na shughuli zenu.
Yes. Yes, yes.
Na hakuna mtu ambaye labda aliwahi kujitokeza akasema kwamba sasa hii comedy yenu tunataka tuiongezee thamani.
Nafikiri bado, ila nguvu kubwa tunaitumia sisi kwa sasa hivi. Yes, lakini wapo wadau. Yes, wapo wadau. Kuna mdau mmoja anaitwa Bugabo, Bugabo Entertainment. Kwa kweli ni kaka yetu ambaye ameguswa sana. Nakumbuka kuna event tuliwahi kufanya Arusha, nafikiri ni mwezi ulioisha kama sikosei. Alikuwa ni mtu ambaye alisimama 99%. Yes, alitudhamini vitu vingi sana. Alitudhamini vitu vingi sana.
Na hizo nasema hizo comedy ambazo mmekuwa mkifanya stand up comedy kwa Arusha, labda mwitikio ukoje ambao watu mnapokuja mnapofanya zile event zenu?
Yes. Yes. Of course unajua Arusha mara ya kwanza ilikuwa sio sana, lakini sasa hivi kadri tunavyozidi kwenda, watu wa Arusha ni watu wapenda burudani. Na moja ya burudani ambayo inapendwa sana kwa sasa hivi Arusha ni uchekeshaji. Yes, ni uchekeshaji kwa sababu tumeangalia baadhi ya matamasha ambayo tumekuwa tukialikwa, tunaona mwitikio wa watu wanapokuja kwamba unaona kwamba yes, watu wanapenda, ni kitu ambacho hakikuwepo. Lakini kwa sasa hivi ni kitu ambacho kipo. Watu wanapenda of course ya kucheka, hata kidaktari unakwambia ni afya.
Kwanza nirudi nyuma kidogo. Kama kuna swali moja muuliza ndugu yangu, benefits zipi tunapata?
Yes.
Kuna moja ingine. Hivi unajua kuaminiwa na mtu pia ni kitu kikubwa sana.
Naam.
Mtu yuko Kenya, anakufuatilia huko Arusha. Anasikia wale jamani mafundi hajawahi kuona kazi yako. Anakutumia gari zake mbili. Hebu nifanyie hizo gari mbili nione kama mfano. Afu then nitakutumia gari zingine. Benefit tunapata kama hizo, tunaaminika sana na watu. Yes.
Kwa kupitia comedy imefanya mmeendelea kuaminika na watu kuwafahamu shughuli zenu mnazokuwa.
Yeah, kupitia hii sanaa tunafanya. Yes, ni tunaaminika na watu, tunapata kazi nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo watoto nao wanaendelea kwenda shule na nini, mambo yanaendelea kuwa fresh.
Kwa kila mmoja na familia hapo.
Sisi tuna familia kabisa.
Wote.
Yeah. Mimi na familia na watoto watatu.
Oh. Watatu watatu.
Yeah.
Mleu.
Ajisemee mwenyewe.
Na mimi pia namshukuru Mungu nina familia. Yes, na watoto watatu na mapacha wawili na mmoja, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, na sisi tumeoa sio leo. Mimi kama mimi na miaka 10 sasa hivi toka nimeoa.
Oh.
Hivi ni
Yes.
Mmekuwa mnafanana fanana hivyo.
Yaani vitu vingi tunafanana, yes.
Aha.
Yeah.
Sasa labda ni kwa namna gani mnapanga majukumu yenu sasa? Comedy na shughuli hizi nyingine ambazo mmekuwa mkizifanya.
Sasa hii ni kwa faida pia ya watazamaji na mashabiki zetu ambao wanatufuatilia. Mara nyingi vitu vyetu tunavifanya tukiwa kazini, na mara nyingi idea zetu zinazaliwa kwenye kazi zetu. Tukiwa chini ya magari, tukiwa tunafanya nini, idea huwa zinakuja pale pale. Kwa hiyo zinapokuja pale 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 unapata neno. Ukishamaliza kazi yako unatoka mchana ndio unapiga clip, unakaa unatulia, unaipitia taratibu, unasema yes, this is the best one.
Aha.
Unaiposti, watu wanaipokea hivyo. Lakini idea zetu nyingi sana tunazipatia tukiwa kwenye shughuli zetu kazini.
Oh. Bado tunaendelea kumwagilia moyo na Kishari na Mleu ambao tunafanya nao mazungumzo hapa jijini Arusha. Mimi ni Protte Profit Mmanga, ambao katikati ya show hii watu wameendelea kupita kwa sababu huu mtaa hapo na watu mahali tunafanyia mazungumzo haya wameendelea kuwatambua Kishari na Mleu wakiwa wanasema kwamba waendelee kumwagilia moyo, na maana ni kitu ambacho kinaonekana kimepokewa sana hivi sasa, na wamekuwa wakipata, tunasema kwamba wakiwa wamepata mvuto kutoka kwa watu mbalimbali. Labda tukielekea kwako tena Kishari.
Embe.
Management.
Management kwa sasa hivi tusiongee uongo, hatuna. Tuko kama unavyotuona hivi. Kwa hiyo simu ikipigwa popote pale inatukuta sisi wahusika. Yes.
Na hicho kitu cha management mnakiona ni muhimu sana kwenye
Ni muhimu sana, lakini we have to think about it. Yes, nataka tukae tutafakari kwa kina, mtu akija tukae naye tuzungumze naye, kama tutakubaliana atakubali kile ambacho sisi tunakitaka, tutafanya naye kazi. Kama atakuwa anaona haifai, atuache tu kama alivyotukuta, kwa sababu mimi na mshikaji wangu tumetoka mbali kinoma, kabla ya comedy na baada ya comedy, na nadhani tutafika mbali zaidi, kwa sababu mimi namuelewa sana mwanangu na mwanangu ananielewa sana mimi. Sasa mtu atakayekuja kukaa hapa katikati inabidi tumwangalie sana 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 sana.
Kuna issue moja mlifanya kuhusiana na Wasafi Media, ilikuwa ni kuhusiana na Wasafi FM ikiwa inaingia Kilimanjaro, frequency mpya zile ambazo zilikuwa zinapatikana hapa kwa Arusha, inapatikana kwa 94.5.
Yes. Exactly. Yeah. Yes. Yes.
Ilikuwaje ile mkafanya ile kuwakaribisha wasikilizaji wa Wasafi FM, ilikuwaje, mlipataje ile connection?
Yes, ile connection nafikiri kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Mchagaoji. Yes, Mchagaoji nafikiri aliitwa mkurugenzi wa Wasafi nafikiri kama sikosei, mkurugenzi wa vipindi. Yes, alimwambia tupigie sisi. Kwa hiyo Mchagaoji akanipigia akaniambia bana sisi nitapigiwa na mkurugenzi wa Wasafi ana jambo lake. Bas, baada ya dakika kama 5 nakumbuka tulikuwa kwenye harusi moja hivi. Yes, tulikuwa kwenye kazi. Akatupigia, akatuambia bana sisi Zuli Comedy naongea na Zuli Comedy, nikamwambia ndio. Huyu naongea hapa ndani, nikamwambia bana unapo naongea na Mleu yule mwembamba. Akaniambia bana sisi Wasafi FM tunaiwasha Kilimanjaro, tunataka mtutengenezee kajengo fulani hivi kwa ajili ya kuwafahamisha watu wa Kilimanjaro kwamba Wasafi itafanya nini?
Taenda Kilimanjaro.
Itawashwa Kilimanjaro. Tukamwambia sawa. Basi nafikiri baada tulisalia ilikuwa jioni. Asubuhi tumemaliza shughuli zetu, tukaamka asubuhi, tukatafuta sehemu fulani hivi tukamtengenezea.
Oh.
Yes, nakumbuka nilikuwa nasema tulipata idea moja kwamba tuliwaambia kwamba Wametusikia, wametufikia na wametufuata mdenyi.
Yeah.
Yes, yeah, yes, yeah.
Yes, yeah, ilikuwa bomba moja ya content na
Wametusikia, wametufikia na wametufuata mdenyi.
pia tufuata mrenyi.
Yes, nafikiri moja slogan ambayo Wasafi walipenda sana na mwisho wa siku tuliona waliposti pia kwenye page yao ya Wasafi, yes.
Iliwaboost kwa kiwango fulani.
Of course ilitubusti kwa sababu watu wengi sana walitupigia simu, kuna wengine walipiga screenshot. Yaani wengi walipiga screenshot. Yes, wakatuletea, lakini wengi pia waliingia kwenye ile page ya Wasafi wakawa wanatutagi sisi. Wanatagi Zuli Comedy, Zuli Comedy, Zuli Comedy, lakini mwisho wa siku ikawa inakuja bana wazee tumeona safi sana, safi sana. Kwa hiyo hata sisi pia ilituongezea,
Uaminifu pia kwa umma.
yes. Yes.
Mkiwa mmehitimisha, labda mnawaambiaje watazamaji?
Mr. Thomas Babu.
Just tell me Mr. Robert Babu.
Wewe sikiza bwana. Unajua katika haya maisha babu, make sure unamwagilia moyo bwana.
Usikapo kama mfuko wa bura, unataka kuwasha moto hapo. Mwagilia moyo sisinyae babu.
Alafu sikiza bwana. Kuna saa ingine unaweza kuwa umekaa na rejesho hapo ndani. Alafu moyo unasononeka, moyo unaweza kukufanya ufariki bure wewe. Piga fungu moja hapo kwenye rejesho babu, unakwenda mahali kwenye kiti kirefu pale, unatafuta glasi yako mwanamke nyonga pale babu. Maisha yanaendelea, unakula rejesho.
Kwa dereva bajaji sulambo peleka hesabu kila wiki babu. Sawa. Huwezi kumpiga kisaundi hapo huyo tajiri yako. Nachukua hapo kiasi fulani enda zako kwa kitu kirefu, choma nyama yako robo babu. Mwagilia moyo maana barabarani upitana na mengi babu.
Wewe bwana Robert sikiza bwana. Wewe kumbe paka madereva train nao babu.
Babu.
Unamwagilia moyo na ile pesa unakusanya kule unamwagilia moyo ajali.
Hoja driver train babu. Sawa. Ile sasa kukata kona kushaweka mbele. Kuna reverse na mbele babu.
Yeah.
Unakaa hapo mpaka mgongo unakaa kama umeweka engo line hapo nyuma babu.
Wewe bala.
Lazima mwagilie moyo na hesabu.
Mwagilia moyo ni kitu cha babu. Wewe tumwagilie moyo bwana. Sasa tumwagilie moyo na wine hapa.
Cheers bwana.
Cheers, japokuwa kwangu imeisha. No matter what, this is so amazing babu. Never seen before wewe.
Life goes on, never seen before babu. Never ever seen before babu.
Wasafi Media babu. Ukiwa hata kwenye mgunga wako umekaa pale twiga anakula majani pale babu, anasikia sound of Wasafi ni balaa.
Sikia babu, kuna mtoto mmoja mzuri nampendaga.
Ni nani babu?
Si diva. Hakika nampenda. Ile usiku nikifungulia pala hata kama nyumba inavuja babu. Sisikii matone. Mtoto ananichombeza hapo, nimeweka betri zangu safi. Nasikia oh, sijui nimpende. Jamaa jana nataka kuacha saa hiyo hiyo. Napata faraja. This is never ever seen before bibi.
Before.
Diva bibi.
We.
Mahali nakuja hapo.
Hebu sikiza bwana. Ukiwa anasemaje?
Ananunua ndege. Ananunua ndege.
Wewe sikiza bwana, tunajua habari unanunua.
Kwanza ndege lazima tuipande babu.
Hiyo ndege lazima tunakula namna babu.
Utaruka.
Tutapiga chenga hii ndege tutapanda ndege kabla Baba Levo babu. Na Baba Levo tutakwenda kung'oa pale babu, kanila shughuli nyingine ulime magimbi wewe.
Baba Levo babu, hiyo ndege yake ya Mungu tutakisha ungize mguu hapo. Ni sisi. This is our time babu.
This is our time, the first man who atakayepanda ndege ni sisi babu.
Baba Levo,
Hapo ni babu.
Sawa.
kwa Baba Levo asubirie.
Baba Levo atakuwa kwa Baba Levo, sikiza babu. Wewe hakuna namna nyingine utafanya babu. Karibu magimbi mzee. Sawa.
Baba Levo, ile mlinzi pale getini pale Wasafi pale nje. Itengeneza rafiki sasa. Mtakuwa mnashirikiana katika shughuli za hapa na pale. Ndege utapanda babu.
Yaani sikiza bwana, wewe ongea sana ananunua ndege lakini babu, hiyo ndege tutapanda sisi na Diamond bwana, sawa. Akiwa anafanya ziara zake pale. Sawa babu.
Tumwagilie moyo hapo pamoja.
Alafu Baba Levo anajiita blue chawa babu. Sisi ni red chawa wewe. You never seen before wewe. Sawa.
Ilikuwa ni interview au ilikuwa ni mahojiano ya aina yake yenye burudani ndani yake, na mimi wewe ambao umeendelea kutufuatilia kupitia Wasafi Media on YouTube kwa jina la Wasafi Media, utakuwa umefurahi sana kufuatilia mahojiano yao. Unaweza ukadondosha comment yako hapo kistaarabu ukiwa unasema kwamba ni mtu gani mwingine unahitaji tufanye naye mahojiano au kundi gani unahitaji tufanye nalo mahojiano. Kupitia hapo hapo kwenye comment napita nayo, na mwisho wa siku tutaenda kushughulikia hilo ambalo nalihitaji, ambaye wewe ni mfuatiliaji wa Wasafi Media. Na kama hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tumekuwa tukiziweka ndani ya channel hii ya Wasafi Media. Unaweza kunifollow pia pale kwenye Instagram kwa majina ya Profit_Mmanga, na leo nilikuwa na Zul Comedy ambao pia kwenye Instagram wanapatikana kwa jina la Zul_comedy, wanapatikana pale Instagram, na Wasafi FM na Wasafi TV pia tunapatikana kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Kweli.
Babu, tumalizie moja bwana. Wewe sikiza bwana Mr. Thomas. Watu watajaje kama tumechomekea bwana, tusimame.
Babu.
Wewe sikiza bwana.
Tumevaa mangonyongonyo babu.
Alafu sikiza raha kuchomekea babu, wewe na kiuno, sio na kiuno kaba mimi alafu unachomekea chomekea nini hapo?
Tutakuangalia, tutakagua babu. Sasa hivi kuchomekea lazima una password bwana. Sawa.
Alafu sikiza wewe, na ukiwa umechomekea babu, hakikisha ukiweka pochi unacheza cheza hapa. So unachomekea unatembea hivi babu, utafanya ni mtu anatembea hapo.
Babu, kwanza utakagua ukichomekea hivi eneo hili hapa kama ni kama chipsi mbili babu.
Sawa.
Haki ya Mungu kama ni kama chipsi mbili ukatafute shuka uvae wewe. Sasa babu.
Sawa babu.
Sawa babu.
Na binafsi tunajua tumependeza, hata usiposema hatujapendeza hatujali.
Tunameremeta.
Sisi tunajua tumependeza na tumewaka babu. Sawa.
Hey babu.
This is never
Seen before.
Seen before.